Mwalimu Mkuu, sisi Mama Ongea na Mwanao tuna zoezi la kumvesha mtoto kiatu, mtoto wa Kitanzania aliyopo kijijini. Tunaamini taifa letu lina wasomi wengi. Tunaamini taifa letu linaweza kuzalisha mawaziri wengi, linaweza kuzalisha wanasayansi wengi, linaweza kuzalisha mawaziri wengi na linaweza kuzalisha mwalimu mkuu kama wewe. Lakini kutokana na mazingira ya watoto wetu wanapotoka majumbani mpaka kufika shule, kunakuwa na mazingira magumu ya mtoto kufanya vizuri darasani. Katika kitu muhimu kwa mwanafunzi, nguo mzazi anajiweza kununua ya juu, bukta au sketi mzazi anaweza kununua ya juu, lakini changamoto kubwa inakuaga kiatu. Kiatu ina safari ndefu sana. Katika ratiba nzima ya shule, mtoto anapofungua, mama anafanikishaga nguo juu, chini na suruali, lakini kiatu inakuwa changamoto. Sasa sisi tumeliangalia hili kwa upana mrefu na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutimiza malengo yetu katika serikali ya awamu ya sita pamoja na wenzetu. Tumesema tumveshe mtoto kiatu. Tunaweza tusimalize nchi nzima kutimiza matakwa, lakini japo nusu tutakuwa tumetimiza yale matakwa tunayoyataka. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua hili na kuliona kwake lina faida katika serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametupa baraka zote, lakini Mheshimiwa Rais anaona kabisa ni jinsi gani taifa lake la Tanzania linavyotaka kupiga hatua na kumvesha mtoto kiatu. Na ndio maana kauli mbiu yetu tumesema Samia nivishe kiatu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kushukuru sana Mwalimu Mkuu, umetaja takwimu, nimejisikia vibaya hapa nikiona darasa moja tu ndio zuri, lakini unaangalia mazingira mengine haya unajikuta hata wenzangu hapa wanapata sababu ya muamko wa kujua kesho na kesho kutwa turudi na kitu gani tena hapa. Lakini vile vile nishukuru bandari. Shirika la Bandari Tanzania limeweza kutuwezesha sana sana na viatu vya kutosha, na tutaendelea kufanya nao kazi. Lakini leo nikwambie hatujaja na viatu tu. Mimi Mkristo, nimezaliwa katika mazingira ya Kikristo, lakini na hofu na Mungu. Naamini Mungu hana Uislamu wala hana Ukristo. Tumegawanyika tu kwa kuwa tumezikuta hizi dini hapa duniani, lakini wote tutazikwa na siku ya mwisho tumeambiwa tutafukuliwa. Huku kwenye Allah anasema atafufua siku ya mwisho, na huku si Wakristo anasema siku ya mwisho tutapaa mbinguni. Kwa namna moja ama nyingine tumekuja na hijabu. Wangapi hapa mnavaa hijabu? Nimewaona. Wako wangapi? Wanafika 100 hao? Basi wale watakaotaka hijabu watakao upande wa huku tutawavesha leo pamoja na viatu, lakini tutawapa na hijabu mpya. Tutawapa na hijabu mpya. Na ni kwa sababu gani hijabu? Mimi nakati na miaka 3 nilikuwa nalazimishwa kwenda kanisani na bibi yangu. Ananiambia nenda kasali rozari, sijui nenda unaanza kusali ile katikista, sijui kipaimara, komnio. Yote hiyo ilikuwa inanitengeneza nisikutane na mambo ya kidunia, niwe na hofu na Mungu. Na kuna mtoto akiwa na miaka 13 hapa anaambiwa nenda madrasa, anasoma madrasa naye anakuwa na hofu na Mungu. Lakini leo dunia ya leo, mtoto akifikisha miaka 3 anahitaji simu. Leo dunia leo mtoto akifikisha miaka 3 anapewa majukumu, wazazi wako bize na dunia nyingine. Kwa hiyo tunatengeneza watoto poli ambao wanakuwa na roho mbaya, panya rodi, tunatengeneza vitu vya ajabu ajabu. Sasa sisi kama Mama Ongea na Mwanao tuna kinga hiyo. Tunasema lazima tuwarudishe hawa watoto kwenye miko ya dini. Kwa hiyo tumshukuru vile pile na tuwashukuru wadau ambao wametukabidhi hizi hijabu ambao ni hawa hapa umri. Tuwashukuru sana. Tuna hijabu karibia 500, lakini leo hapa watoto watapata hijabu 50 tu, ambayo naamini itakizi watoto wote. Itakizi watoto wote. Na mmoja mmoja tutamkabidhi hijabu yake yeye mwenyewe ili aende nayo nyumbani aseme leo Samia kafanya mambo. Leo Samia kafanya mambo. Nani kafanya mambo? Samia. Nani kafanya mambo?
Naitwa Mariam Sefu, mkazi wa Mwangia, mzazi wa Sefu Ali Machera. Nashukuru kwa kupata mwanangu viatu.
Mlikuwa mna uhitaji wa viatu kwa muda gani na mlikuwa mnapata changamoto?
Changamoto tu nyingi. La kwanza watoto wanapata shida maji, kubeba nyumbani na kuwachukulia walezi waliokuwa nyumbani, kuwachukulia maji nyumbani, kuwaletea kuleta shule, na alafu kuja kuna nini, kuja nao shule. Nashukuru tumepata kisima cha kwanza na sasa hivi tunatarajia tumeletewa tena kuletea kisima kingine. Na kweli changamoto ya watoto ulezi, baba kama vile mtoto baba hana na baba yake amefariki, nikiwa mlea mimi mwenyewe mzazi.
Na kuna msaada wote ambao ulishakuja hapa shuleni kwa watoto kama hivi?
Msaada wa kwanza walipataga mashati, ulikuwa muda mrefu tu walipataga nani, walipata hela, walitumiwa hela kwenye simu, walikuja na babu yake mlezi akapata akatumiwa hela kwenye simu.
Aya, wito wako wa mwisho kwa serikali unaiomba nini kuhusiana na shule?
Tunahitajika tena wapate misaada mingine, mabegi na uniform kwa watoto yatima wasaidiwe, kama wao yatima atakuwa safe na wenzake waliokuwa mayatima wasaidiwe.
Zaituni Omari Mbetu ni Zaituni Omari Mbetu ni mzazi wa watoto wawili, mmoja ni Rafii Hemedi Kijimbo wa darasa la kwanza, wa pili Kasimu Hemedi Kijimbo ni wa chekechea.
Nani? Unazungumziaje hii kampeni ya Mama Ongea na Mwanao ambao wameleta viatu shuleni pamoja na magari kwa ajili ya wanafunzi?
Yaani mimi napenda tu kutoa shukrani kwa Samia Suluhu Hassan kwa msaada aliyetoa wa viatu, na naomba msaada uendelee.
Okay. Changamoto nyingine ambayo mnakumbana nayo hapa shuleni ambayo ungehitaji utatuzi kwa serikali?
Yaani changamoto tunayopambana nayo hapa shule kuhusu na watoto, vifaa vya shuleni kama madaftari, penseli, tunapata shida mabegi kama hivyo, viatu na soksi pia. Yaani muda mwingine tunakuwa na hali ngumu sisi wazazi, afu watoto shuleni wanapigwa nani fimbo, hata angalau ile msaada wa kutoa vinyozi sije labda shuleni mtoto kama atakuwa hivyo vibaya kwenye nywele anaweza tu akamsaidia kunyoa. Naona watoto wanapigwa, pengine wanalimishwa na jua kali kwa sababu viatu hawana. Umeona, muda mwingine nywele wanakuwa hawajanyolewa, wanalimishwa mchana na jua kali. Kwa hiyo Samia angeendelea kutusaidia zaidi.
Haya, asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.